Pale kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika, Evans, za ndani ambazo ninazo hapa ni kwamba deal done, kocha anakuja.
Yes.
Ni tarehe ngapi Hans? Mmesikia na nini?
Jumamosi wanasema.
Ya, Jumamosi.
Jumamosi, si ni kesho Ijumaa?
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kocha mpya anaitwa nani yule mzee?
Roro.
Rakotondrabe.
Roro. Roro anakuja Jumamosi.
Kaka malizia jina.
Roro.
Utaja jina kirefu bwana, Roro ndo nini?
Of course, yeye anaitwa Felix Rakotondraibe. Romuald Felix Rakotondraibe. Lakini wao kule kwao wanamuita Roro.
Twende tu na Roro. Roro anakuja Jumamosi. Ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar.
Aliye basi. Aliyekuwa
Aliyekuwa kocha wa Madagascar, sio?
Huko Taris kashauwasha moto.
Na Madagascar walikuja hapa tuliwaona.
wakatufunga.
Akatufunga, sio? Timu jamaa ana kitu yule.
Ana kitu wewe. Ana kitu akiwa Madagascar.
Akiwa hapa.
Tujui sasa kitakachokuja kutokea.
Sasa miundombinu ya hapa ni sawa na Madagascar.
Yaani kuna vitu lazima tuwe tumeshajiandaa navyo kwa sababu hata tukiwa tunamzungumza Romain Folz alikuwa na kitu huko alikokuwa. Wapi?
Lakini hapa hajawa nacho.
Huko alikokuwa Mamelodi amepita, amekuwa kiongozi Mamelodi.
Alikuwa msaidizi tu.
Sawa, ana kitu, ndio maana Yanga walikuja kumchukua. Kwani walichukua mtu ambaye hawamjui?
Si mkufunzi yule.
Na alichokifanya ni kile ambacho Yanga walikuwa wanakitarajia.
Yes. Kwa hiyo yani unaona hata hivi ambavyo anakuja Roro.
Ha?
Tumeona kitu ambacho anakifanya akiwa na national team ya Madagascar. Tumemuona hapa kwenye chani na katukaanga vizuri tu. Na wachezaji ambao sisi kwetu ndo mapro kwenye vivilabu.
Hivi Chani alitupiga au tulisali?
No, tulimfunga.
Tulikutana tena kwenye mtoano.
Alo, tulimfunga. Hivi kwani hatukuwa naye kwenye makundi?
No.
Hatukufungwa.
Tulikuwa naye kwenye makundi, tulikuwa naye.
Kwenye makundi hatukuwa naye?
Tuliwapiga kwenye makundi.
Yes.
Yes, na ndio ilikuwa mechi ngumu.
2-1 ya 2-1.
2-1, yes, 2-1.
Yes.
Ni ukiangalia mazingira ya namna Madagascar yanavyocheza. Turudi Yanga. Tunaamini Yanga inaweza ikacheza kama Madagascar? Au wachezaji walioko Madagascar wako Yanga?
Lazima wawe tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Na ndio maana tunasema
Kwanza nani mmwajiri huyo kocha?
Si Yanga jamani, kama wakimwajiri watakuwa Yanga ndo
Kwani Folz alimwajiri nani?
Viongozi.
wamwajiri. Ndio.
wao ndo wanajua na timu yao nani ambaye anahusika na hiyo biashara.
Au unahisi nani mwingine atamwajiri?
Timu zetu sio wanaajiriki hata washauri.
Inawezekana tu.
It's okay.
Wewe na hela yako tu umekuja, mimi nitamlipa mshahara, mleteni. Kwa hiyo sawa, ni Yanga, hatujakataa.
Ni Yanga.
Mimi ninachotaka kukiona ni yasije yakatokea Romain Folz. Watu wakaanza kukupa picha ya Madagascar wanataka kuiona Yanga.
No, Roro anapiga, unasikia mpira katuni.
Ayo mpira katuni na
Kocha Felix.
Achana na hayo.
wachezaji walioko Madagascar. Kule hakuna Aziz, kule hakuna Pacome.
Lakini watu Evansi, mpira huko hivyo watu wamemuona kule kwenye mpira wake mzuri. Wameona ule mpira akiuleta hapa tunatoboa.
Hao wachezaji wanaweza kuadapt anachokitaka kionekane ambacho kinaonekana
Kwa nini
Kwa nini wasiadapt
Madagascar.
Kwani nani?
Kwani kwa Romain Folz imekuwaje?
Evans, sorry,
Romain Folz
Subiri, subiri.
Evans, naomba nikuulize.
mbinu?
Mwacheni Evans amalize.
Kwani kocha anapoajiliwa wakati mwingine watu si wanaangalia idea?
Yes.
Kwani Vincent Kompany si alishusha Burnley?
Na profile pia, sio idea pekee yake.
Lakini watu wakamwangalia kwamba huyu kocha tukimleta kwenye timu yetu anaweza akatupa kilichokuwa bora. Inawezekana Yanga
Wewe unahisi kilichokuwa kinamfelisha Vincent Kompany Burnley ni nini?
inawezekana wachezaji waliokuwa nao.
Ndio hicho anachokizungumza mimi.
Sasa maana yake
Kwa hiyo unataka kusema Yanga haina wachezaji wenye quality au?
Sijui kama ni quality wanayo au hawana, inategemea mwalimu atakapokuja.
Hajamaanisha hivyo.
Wachezaji wamesajiliwa yeye akiwa hayupo. Atakao wakuta namna ambavyo yeye atakuja kuwa approach au wachezaji wanaweza kufit in kwenye anachokitaka. Mwisho wa siku tutarudi hapa. Azizi alikuwa achezi huko nyuma kwa watu wengine. Kwa Romain Folz amecheza kwa sababu ana kitu ambacho mwalimu yeye anaamini huyu mtu anaweza kunipa.
Mimi ninachoamini top coach anaweza kufanya kazi sehemu yoyote na akafanikiwa. Top coach.
Van Gaal alifeli Man United.
Unajua ukitazama kwa mfano tuangalie Gamondi.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo Ansi.
Gamondi ameingia Yanga, alikuta watu wamesajili kila kitu. Lakini immediate alivyoingia timu ilianza kuonekana inacheza vizuri. Na hii leo mashabiki wa Yanga ukiwauliza 90% bado wana DNA na Gamondi. Ni kwa sababu waliona uwezo wake binafsi. Nadhani Yanga walifanya research yao kwa Romain Folz, wakagundua kwamba huyu ni kocha ambaye anaweza kutufanikiwa, I mean kutufanikisha. Lakini baada ya kumuona sasa physically wamegundua kwamba huyu hawezi kutupeleka
Mwanzoni walivyokuwa namuona ni tofauti
Mwanzo.
Alikuwa physical.
na alivyo.
Ilikuwa ni kwenye kuchat, walikuwa wanachati.
Hayo. Unasikia hayo?
Ha?
Kwani mimi nilichokuwa nakizungumza? Yaani unaona anachokizungumza Hansi?
Walikuwa wanachati.
Yasije akatokea kwa Roro sasa na
Yani
Ndio hicho
wewe pia waseme kwamba
hii
yes.
hawakumuona physical.
Moja mmoja sasa, tuongee moja mmoja sasa.
alizungumza Hasi ni kama ulikuwa unachati na binti kwenye simu hapo mmekutana, unasema hapana.
Sio yule nilimuona kwenye picha.
Profile yake imeweka njiwa.
Na hii iko kote duniani.
Ndio.
Yaani unaweza ukachukua kocha unamuona ni mzuri, akafika akaanda perform, na unaweza ukawa unamuona ni mzuri akafika akaperform. Kwa hiyo kwenye issue ya kocha huwa ni 50-50 kwamba atafanya vizuri au atashindwa.
Na, lakini hapa hapo umetoka kusema kwamba top coach anaweza kufanya vizuri kwenye,
Mara nyingi sana top coach huwa anafanikiwa sehemu yoyote, top coach, kwa sababu kuna muda tunahitaji uwezo wako binafsi kama kocha. Tuna wachezaji ni kweli wana quality, lakini quality pekee ya wachezaji haitotufanya kuvuka eneo fulani. Tunahitaji uwezo wako binafsi. Kwa mfano mimi nitaangalia vitu ambavyo Yanga wameconsider kwa huyu kocha. Mimi naamini Yanga inawezekana hawajachukua kocha kwa ajili ya ligi kuu.
wamechukua kwa ajili ya nini?
Yanga wanaangalia zaidi michuano ya kimataifa, kocha ambaye atawapeleka huko.
Ambako ndo Folz ameshawatoa kwenye hatua ya mwanzo, alikuwa anapeleka.
Na ndo alizungumza kwamba mimi ninachotakiwa kufanya ni kuwavusha huko.
Kwa sababu ukiangalia CV ya Roro, ni kocha ambaye siku za hivi karibuni ameipeleka Madagascar finali CHAN. Na nilisikiliza interview yake kwenye mechi na Kenya ile ya mtoano baada ya kuwatoa Kenya kwa mikwaju ya penalty. Alisema nilikuwa na vitendea kazi ambavyo ni limited na wachezaji wengi ambao madaraja yao sio makubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo nimevizingatia. Nahitaji kwanza discipline ya wachezaji, pili nahitaji teamwork. Akasema kwenye timu yangu mimi mafanikio ya mchezaji yanakuja baadaye sana, ninachotaka kwanza ni mafanikio ya timu. Kwa mara nyingi sana anataka kuiconnect icheze kama timu.
Kwa hiyo kifupi tu ni kitu gani ambacho Roro anacho na Romain Folz hana?
Kwanza ni experience. Roro ana experience.
Kuliko Folz.
Of course. Yani experience kuanzia hata miaka, kwa sababu tunazungumza Roro miaka 60. Sasa mbona mnacheka?
Huyu Lolo ni mtu mzima huyu.
Tutafika tu. Mtu mzima 60 anakaribia au ashapita?
Yes.
Nayo.
Yuko 60.
60 huko.
Lakini Hans sasa hivi
Roro ana miaka 60 alafu Romain Folz ana miaka 35.
Ya uzoefu, Hans alikuwa anakuambia uzoefu kwanza huo ni mkubwa.
Maanake huu uzoefu ambao wamezidiwa miaka 25 ni mkubwa sana.
Yeah.
Hiyo miaka 25 nyinyi mnazungumzia kuishi duniani tu. Yaani huyo Roro anataka kuniambia na experience ya zaidi ya miaka 25 kwenye mpira?
Kuna na
hapana.
Hiyo ni miaka sawa, mimi nazungumzia kwenye coaching.
Yes, amecheza mpira au kwenye coaching? Of course, yani tukizungumzia umri miaka 60 means ameuishi mpira kwa muda mrefu, kwa sababu ni kazi yake. Kama amecheza and then amefundisha, means ameuishi mpira kwa muda mrefu. Ni kama ambavyo leo utamzungumzia Zidane. Yani Zidane ameucheza mpira afu amefundisha.
Sasa Hamsi
Kwa hiyo unajua unavocheza mpira kuna vitu unajifunza, kwa sababu unakutana na makocha tofauti tofauti. Wale makocha unavokutana nao sio unaishia kucheza, unajifunza kucheza, unajifunza hata baadaye.
Ni kweli.
Ile awareness inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunavyozungumza experience, mara nyingi sana tunaangalia muda ambao umedumu kwenye game. You see? Kwa hiyo ukizungumzia Roro miaka 60 iko pale, lakini ameuishi mpira kwa muda mrefu. Ndio experience yenyewe tunayoizungumzia.
yatakuja yasije yakatukuta ya mzee Andre Pirlo. Umeishi kwenye mpira muda mrefu, moja viungo bora, umepewa timu, timu inarudi nyuma.
Sasa tunarudi kwenye uwezo binafsi.
Yeah.
Yani unaweza kuwa na experience lakini uwezo wako ni mdogo, na unaweza ukawa na experience lakini una uwezo mkubwa. Kwa mfano Don Carlo. Don Carlo ana experience na ana uwezo mkubwa. That's why amefanikiwa kote huko alikopita.
Hapana.
Lakini pia unaweza ukawa na experience kubwa na
Amefanikiwa akiwa Everton.
Sasa Everton ni timu.
jamani mimi.
Sasa anavitendea kazi gani? Sasa Everton anaanza msimu, Everton anatafuta ubingwa.
Walimpa James Rodriguez. Walimpa James Rodriguez.
Lakini pia usije ukasema kwamba ana uzoefu mkubwa baadaye usije useme kwamba mbinu zake ni za kizamani kwa sababu ni
Unasikia Bwana Juma? Yaani unapozungumza Everton, mafanikio yao makubwa ni kubaki ligi kuu. So Everton haona vitendea kazi vya kutoa ubingwa.
Lakini pia aliiacha timu kwenye nafasi nzuri. Mpaka anaondoka.
Of course,
Aliacha timu kwenye nafasi nzuri.
mjaji akiwa PSG, mjaji akiwa Bayern, mjaji akiwa Real Madrid, mjaji akiwa AC Milan.
Kwa Lolo anakuja ni mzuri, ni kuna sehemu anaweza kuwafikisha Yanga kulikoni kocha Folz.
Kwa CV yake aliyokuwa nayo anaonekana kuwa kocha mzuri. Kwanza nilikuwa naelezea issue ya knockout. Kwa nini Yanga wameangalia kocha ambaye anajua kucheza mechi za mtoano. Rola alizungumza baada ya mechi ya Kenya kwamba anahitaji discipline kwa wachezaji wake, lakini anahitaji teamwork, na akazungumza tactically yeye ni kocha ambaye yuko flexible. Yani kuna muda atakutana na mpinzani atampress, yeye atanyumbulika.
Ananyumbulika.
Na kuna muda mnahisi kwamba Madagascar wanaenda kudominate hii game and then yeye ana sit back anasubiri counter attack. Mara nyingi sana mechi za mtoano kwenye michuano ya kimataifa kama CAF Champions League unahitaji kuwa na huyo tactician ambaye anaweza kubadilika. Yaani leo unakutana na Mamelodi Sundowns, wanahisi unakwenda ku sit back and then ndio unaenda kufungua turbo. Dakika 15 za kwanza una magoli mawili, unabadilika. Najaribu kuangalia ile flexibility yake ambayo imeifanya Madagascar kufika finali dhidi ya Morocco. Nadhani ndio kitu ambacho Yanga walikuwa wanakitaka, kwamba tupate tactician ambaye kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League tutakapofika hatua 16 bora, sio quarter final kuja semi final, tuwe na kocha ambaye anaweza kubadilika na kutuletea kitu cha tofauti na tukashinda. Sasa kwenye kufanikiwa ndio inabaki 50-50. Kama alivyozungumza Evans, anaweza akafanikiwa, anaweza asifanikiwe. Hiyo yote tunabaki kubeta, lakini CV inamtambulisha kama kocha mzuri kwa sasa barani Afrika.
Hiyo dhana
Mimi nafikiri cha muhimu, unajua wachezaji ndio wanashinda mechi na wachezaji ndio wanashinda mataji. Mwalimu anapokuja kwenye timu, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kuangalia namna gani ana uwezo wa kushape mentality za wachezaji, mitazamo, na namna gani anaweza akatengeneza imani, uaminifu baina yake pamoja na wachezaji. Ukishaishinda mioyo ya wachezaji, mitazamo ya wachezaji, kazi ya ukocha inakuwa rahisi sana kwa upande wako. Lakini ukitengeneza mitazamo tofauti kwa wachezaji wako, hata tabia zitatofautiana, means watashindwa kwenda kutekeleza kile ambacho unahitaji wakafanya. Kwa hiyo issue ya mbinu inakujaga baadaye, baada ya kuanza kuona mwalimu anafanikiwa vipi kwenye hayo maeneo ambayo nimetoka kuyataja. Mfano mwalimu anaweza akawa ni mzuri sana kimbinu, lakini kuna imani ameshindwa kuitengeneza baina yake na wachezaji, kuna uaminifu umekosekana. Lakini pia kuna aina ya makocha ambao, kuna kocha ambaye ni bora kimbinu, kuna kocha ambaye ni bora kwenye eneo la ufundi kuwa develop wachezaji, kuna kocha ambaye ni zaidi ya mwalimu, ana uwezo wa kuishi kama kiongozi ndani ya timu, na ndio yule ambaye nje ya kazi anaweza akakaa na wewe Sara kama mchezaji wake, kujaribu kushare na wewe baadhi ya vitu kwamba okay, unataka tufanye nini, wewe game yako ni ipi, mnashare mpaka mambo ya kifamilia. Ni aina ya makocha ambao kama kina Don Carlo. So huyu kocha Felix Roro kwa umri wake tu inavyoonekana ni zaidi ya mwalimu, ni aina ya kocha ambaye ana uwezo akakaa na wachezaji kama mlezi, kama mzazi, kwa sababu tayari amefundisha vijana wengi sana kwenye hii industry. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu tusubiri aje, kwa sababu inawezekana akawa na ubora kwenye maeneo mengi, lakini akafika kwenye timu na mambo yasiende sawa sawa.
Ansu, ulisema wakati tunaondoka, ulisema kwamba moja ya project ya engineer ilikuwa ni pia kuchukua vijana, makocha vijana. Sasa mbona tena kaenda kuchukua mzee?
Sasa ina depend sokoni kuna nani sasa hivi. Kocha kijana yupo ambaye anaweza kuja kufanya vizuri. Inawezekana labda wamemchukua Roro mwishoni mwa msimu akarudi kwa kocha kijana. Huwezi kujua watu wana inawezekana of course huwezi kujua watu wanawaza nini vichwani mwao.
Mwishoni mwa msimu wakatimuliwa tena Roro.
Mara nyingi sana viongozi wanakuwa wana maono yao ni nini ambacho wanakitaka zaidi. Lakini kwa sasa kwa 90% Roro anakuja Yanga na Romain Folz of course anytime atapewa barua ya kufukuzwa na maisha mengine yataendelea.
Romain Folz ball. Ai bwana.
Of course nimekuwa naona watu wananiuliza kwa nini umesema Roro anafundisha pira katuni. Juma, nikikuuliza sifa ya Tanzania ni nini? Tanzania tunasifika kwa nini? Kote duniani. Wote hapa studio mzee mkanisaidia.
Kwa kuwa na amani.
Utani, kupenda mzaa mzaa, mimi najua hiyo.
Amani, upendo.
Utani, kupenda mzaa mzaa nini?
Hiyo ndo sifa yetu kweli.
Amani.
Amani, upendo,
Amani,
Ukarimu.
Kenya.
Maandamano.
Of course, unajua kazungumza point, yani maandamano.
misimamo.
Ukitaja Kenya maandamano. Tanzania kweli ni tunasifika kwa amani?
Hey.
Sio ukitaja Tanzania unataja vivutio, mbuga za wanyama nini?
Yote hivyo.
Yani duniani huko, yani ukienda Europe mtu akikwambia Tanzania mbuga za wanyama nini, ndio maana wachezaji wanakuja.
Lakini kitu cha kwanza ni
Madagascar wanasifika zaidi kwa kutengeneza makatuni.
Kwa hiyo jamaa
Biashara yao kubwa sana zile zinaitwa animation,
Mtu wa Ice Age.
Animations.
Makatuni.
Kwa kuna pira kabisa linaitwa pira katuni.
Of course. Kwa hiyo na yule kocha anatoka Madagascar, ndio maana nimesema Yanga wanaajiri kocha anayefundisha pira katuni.
Katuni ball.
Sasa hilo mpira katuni ndo
Haya.
Na huyo anakuwa kocha wa kwanza kufundisha hilo pira katuni.
litakuwaje jamani? Yaani
Katuni ball, yes.
Sasa tarehe 13 mwezi wa 12 Simba na Yanga wanakutana. Of course tunavyozungumza sasa hivi Simba ana mechi 7 kabla ya kukutana na Yanga, na Yanga ana mechi 7 kabla ya kukutana na Simba kwenye michuano yote. Kwa hiyo tarehe 13 litapigwa pira sigara pale na pira katuni.
Sasa katuni hajawahi kuwa serious. Maana yake hii timu hii sasa hii Yanga hii
Wana dakika 12 lakini muda sio mrefu hapa. Jessica ataingia hapa kwa ajili ya kimataifa. Muda wetu umekwisha. Kesho tutakuwa na ule mjadala wa TFF. Unajua by the way TFF. TFF na ninyi mmenifurahisha.
Kuhusiana swala la wadada.
Masuala ya wadada tena. Mchezaji alikuwa anakwenda kupimwa na sasa hatopimwa na hakuna kupimana mpaka msimu ujao.
Mpaka msimu ujao.
niko nao.
Anyway, tutajadili kesho, tutakuwa na mjadala mpana. Kocha alikuwa anaitwa Mwalimu Sihaba. Marehemu sasa hivi Mungu ampumzishe mahali pema. Watu wa Dodoma, watu wa Kongwe.
Arestika Siaba.
Huyu alikuwa Azam. Mzee alifundisha Mji Mpwapwa pale.
Mtu wa mbungi kabisa huyo.
Na alikuwa anafundisha wachezaji amewafundisha mpaka kina Ali Mayai hawa. Kwa alikuwa na wachezaji wengi sana waliokuja wakacheza Dodoma hiyo, wakaja mpaka reli ya Morogoro na kwingine kama ligi kuu, walipita sana kwenye mikono yake. Na mimi alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa kiongozi pale. Yule mzee wakati anafundisha, siku mechi ya Mji Mpwapwa anajiandaa kwenda kucheza na Mtibwa wiki inayofuata, mzee mazoezini hawai, haendi, anakuja late tu, anapiga vitu vyake pale, kama anataka sigara kake pale.
Kwa nini?
Wachezaji sasa wanamfuata mwalimu, vipi, mbona hautuko serious na hii mechi, na ni mechi kubwa, na Mtibwa wakati huo jue ni Mtibwa kweli kweli.
Wachezaji wanafanya mazoezi wenyewe au?
Anaambia hamna, nyinyi hamwezi kuifunga, hamwezi kumfunga Mtibwa. Unaona?
Kocha huyo.
Kocha huyo. Wachezaji sema haiwezekani. Anaambia sasa wewe huwezi kumkaba Monja Liseki. Yaani wakati huo Mtibwa striker wao.
Yaani anamwambia mchezaji hivyo.
Yaani Monja ni mtu, yaani ile timu ni hatari. Kwa hiyo mimi hata nikiingiza mbinu yoyote hapa
Hamna kitu nitafanya.
Haisaidii kitu.
haitusaidii. Wachezaji wakasema basi wewe tuachie hii mechi. Tunashinda. Basi kawaachia, wakaenda, mechi inapigwa Morogoro Manungu pale. Dakika ya 15 Monja Liseki ashapiga hat-trick. Sasa wale mabeki wake wanamwambia mwalimu hafanyi sabu. Ambia Joe, nilikwambia wewe umwezi huyu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa reality, kuwa tu mkweli.
Sema mimi nimeipenda, alikuwa mwalisia.
Alikuwa mwalisia.
Yaani
Kwa hata makocha hao kina Julia akisema mkapambane, Ashraf, usimuone mwalimu.
Kuna
unajua kama unaona.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.